إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa pili Safar 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 1 mwezi wa 8 2025 miladia, kwenye maudhui yetu ya khutba yetu ya leo, mifano mema ya kukata utesi. Mifano mema ya kukata utesi. Mifano hii ikiwa sifa zake ni mifano mema ya kukata utesi, mifano yenyewe yatakiwa itukuliwe kwa nani? Nani ambaye atakuwa ndiye mwema, mwenye mema ya kukata utesi? Point muhimu shika hapa, ni nani anayestahiki awe ndiye mwema kusimama kwa wema huu wa kukata utesi? Hatopatikana mwingine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ikiwa ndiye kiongozi wetu, mwema wa kushinda vema, mcha Mungu wa kushinda wacha Mungu, mwenye huruma wa kushinda wenye huruma, mwenye kupenda kuunganisha kushinda wapenda kuunganisha, peke yake huyo ndiye anayefaa kuwa mwema, kusimama kwa mema haa, na sisi tutukue ramani hii, ndiyo maudhui ya letu. Kwa hivyo intabihi, ikhtilafu huitwa tofauti kati ya watu ni jambo lenye kutokea, ni katika tabia ya mwanadamu. Sikiliza vizuri sana. Limadha, kwa nini? Ama kwa nini? Wadhalika liikhtilafi akhlaqihim wa tabai'ihim wa litanafusihim fi hududhi dunya min almali washarafi wa ghairihima. Hii ndiyo sababu. Tayib, mishkili, matatizo hutokea kati ya Muislamu na ndugu yake, mke na mke wake, swahiba na swahiba wake, rafiki na rafiki wake, muhisani na muhisani wake, mjirani na mjirani wake, lolongo mpaka hakuishi. Mishkili lazima itokee. Yatokea kwa sababu gani? Sababu ni nyingi. Moja, tarji'u ila umurin wa dhununin yakdhifuha shaitanu fi nufusi fatakuna sababan fi Wuqui aladawati washiqaqi walkhusumati bainahum, kwenye sababu nyingi hiyo iwe ni moja katika hizo sababu. Hata nilitafsiri ile ibara yarudi kwenye mambo na dhana nyingi. Dhana nyingi hurushwa na nani? Yakdhifuha shaitan, dhana zinazorushwa na shetani, fi nufusi, kuzirusha kwenye nafsi. Ikawaje? Fatakuna sababan, ikawa sababu hizi dhana mbovu zikawa ni sababu fi wuqui aladawati, katika kupatikana uadui, washiqaqi, na mipasuko, walkhusumati bainahum, na husuma kati yao. Tayib, akashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa neno lake kwenye hadithi hii ambayo iko katika Muslim, katika Sahihu Muslim, asemaje? Inna shaitana, hakika shetani, qad aisa, hakika amekata tamaa, an yabudahu lmusalluna, kuabudiwa na vasalina, fi jazirati larabi, katika miji ya Kiarabu. Amekata tamaa shetani kuabudiwa na vasalina, lakini walakin fi tahrishi bainahum, lakini amefaulu katika kuwachechanisha wao, katika kuwapasua wao, ikawa mipasuko, na zote zimetokea kwa hizi dhana mbovu. Ni hadithun sahihun rawahu Muslimun fi sahihihi. At-Tayyibi, msikiliza analolitafsiri ile hadithi hii, walakin fi tahrishi bainahum, lakini amefaulu shetani katika kuwachechanisha, kuwakatanisha, ikau lfitnati waladawati, kutia fitina na uadui, walkhusumati walqatli, na husuma na vifo. Amefaulu hapo shetani. Mwasemaje hapo? Bila shaka 100%. Nataka kuwatajia kipande cha hadithi ndefu aliyoitaja Muslim katika sahihi yake. Hadithi yenyewe inasema hivi: ikulu ya Ibilisi iko baharini, ndipo baharini kukawa na mashetani na majini wengi, kwa sababu ni maeneo ya rais wao. Kila siku hutuma vikosi tofauti tofauti kwenda pembe tofauti tofauti, kwenda kufanya kazi ya kuleta tabu duniani. Sitaki kote huko, nataka kila anayeenda na statement yake, Ibilisi mwambia kaa kando, tungoje tungoje, mpaka mwisho huja shetani mmoja akamwambia Ibilisi, ma taraktuhu, nilikuwa na fulani sikumuata, hatta faraktu bainahu wa baina mratihi, mpaka nikantofautisha baina yake na mkewe. Hivi na kuandikia statement hii kushatwa atanwa. Iblisi akasema naam anta, intabi, naam anta. Iblisi akasema hivyo, sikiliza vizuri. Iblisi akasemaje? Naam anta. Tayib, ni hadithi katika Muslim. Sasa hebu tuende kwenye hii naam anta. Alqadhi Iyadh, sikiza anavyosema, naam anta, ndiyo wewe. Laha maana, ina maana kweli kweli, pana makusudio Iblisi kumpa mkono akamwambia naam anta, baina ya mashetani wengine waliokuja kuweka statement. Maana ya kwanza yamaanisha hivi, naam anta jita bil amri alazim, ndiyo wewe umeleta jambo kubwa. Naam anta alladhi fa'alta raghbati, ndiyo wewe umefanya lile ninalolipenda, raghaba yangu. Naam anta alhadhu indi, ndiyo wewe ni hadhi kwangu. Naam anta almuqaddamu min rusuli, ndiyo wewe ndiyo mwenye kuchangulizwa katika wajumbe wangu. Naam anta shahimu waljidhlu, naam wewe ni shujaa na wewe ni ngome. Mafhumu? Yani hii naam anta Iblisi imesalsiliwa kuhtamil maana ndiyo yataja. Alqadhi Iyadh kisha sema, sikia vizuri, wafihi, katika hii hadithi, ta'dhimu amri alfiraqi, Ni kulifanya kubwa hili jambo la kufarikana, watalaqi, na kulifanya kubwa jambo la kuacha, wa kathiri dhararihi, na dhara zake nyingi, wa fitnatihi, na fitna zake, wa adhimi lithmi fi sa'i fihi, na dhambi kubwa katika kwenda mbio kwenye hilo, lima fihi, kwa yanayopatikana humo, min qat'i ma amara Allahu bihi an yusal, kukacha alichokiamrisha Mwenyezi Mungu kiungwe, wa shatati ma jaala Allahu fihi rahmatan wa mawadda, na kutenganisha kukacha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka mapenzi, huruma na mawadda, wa hatmi baitin buniya fil Islam, na kuvunja nyumba iliyojengwa katika Uislamu, wa ta'ridhin bil mukhtakhasimin, na ni kuonyesha na kujitokeza katika venye kuhasimiana, katika venye kuchecha. Hii ni ibara ya kusherehesha hii hadithi kipande iliyotajwa katika Muslim. Lidhalika, kwa hivyo, naha, akakataza Mwenyezi Mungu, akakataza Mtume, wahadhara, na katahadharisha, minal khusumati, kutokamana na khusuma na uchesi, wa amara, akaamrisha, wa hatha, na akahimiza sallallahu alaihi wasallam, ala sa'i, watu kwenda mbio, fil islahi baina nnasi, kusilihisha baina ya watu, kupatanisha baina ya watu. Lesh lima fihi, kwa yanayopatikana ndani ya mapatano, min waslin lil arhami, watu kuunganisha kizazi. Pana vizazi vimekatana katana, Sheikh, ndara ndara, ute ute, na ni vizazi tena ni akhwatun shaqiqat, madada baba na mama na mabradha baba na mama, kumekatanwa kana Mpalestina na Muisraeli. Sah. Tayib. Wa taqwiyatin lilukhuwa, na mapatano ni kutilia nguvu ndugu. Wa suhbatin kad wahanat, na usuhuba ulodhoofika. Tayib. Peleleza ni magonjwa yetu, si magonjwa wengine, na hani magonjwa yako kila pahala, lakini hili la tuhusu sisi wote Waislamu umuman katika ulimwengu mzima. Sikiliza sasa, si Mtume ndiye tabibu? Tumesema ndiye afai kuwa mwema. Kwa mema haya Mtume alipojua anna ba'dha ashabihi min ahli Quba, alipojua baadhi ya masahaba wake katika watu wa Quba, ikhtalafu, wamekhtalifiana. Tena walikhtalifiana, iko riwaya mbele, sitaki niitaje, nataka niitafsiri yenyewe. Lakini aliposikia watu wa Quba kumeanza uchesi uchesi, madha faal, alifanya nini? Dhahaba lilislahi bainahum, alienda kuwapatanisha. Hii pia katika sunna, hii pia katika dini. Swala langu ni moja tu, je, tunao dini fa aslihu? Tunao dini fa aslihu? Hatuna dini fa aslihu isipokuwa kwa walorehemewa na Mungu. Sisi dini yetu ni kuzidi kutotea. Wavili valochecha wakapata magurupu mawili. Semeni ndiyo tabia yetu, isipokuwa alorehemewa na Mungu wetu. Mtume alitoka kwa dalili gani? Sikiliza vizuri, hadithi ya Sa'd bin Sa'di Sa'idi radhiyallahu anhu wa ardhah, asema inna ahla Quba, hakika watu wa Quba, iqtatalu, walipigana, hatta taramau bilhijara, mpaka wakatupiana mawe. Nyinyi mukitupiana mawe, mukitupiana viti, na ni viongozi, mukitupiana masinia karamuni, mukimwagiana maji ya sharbeti, mukifanyiana chochote, hamukuanda. Lakini walivyoanza kulitoka tiba gani? Kukawaje? Hapo ndipo sisi pakutukua uswatun wa qudwa.
Ikiwa ni Waislamu wa hakika, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapigana mawe haya. Fa ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, akapewa habari Mtume kuwa huruka mawe huko. Faqala, Mtume akasema, kasemaje? Kawaambia gurupu la maswahaba, idhhabu bina nuslihu bainahum, twendeni pamoja tukawasilihishe. Ndipo amri ya Qur'ani ikasema fa aslihu, ni kundi jamaa itoke popote patakapotokea utesi. Ni hadithi iko katika Bukhari. Haya, angalia venye kunzungumza Mtume asema, ma kana sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yadau ahadan, amwacha yoyote, bainahum wa baina ahadin, kati yake na kati ya mwingine, mushkilatun, pana mushkili, illa wa aslaha bainahuma, isipokuwa anasilihisha baina yao. Wa kana yadhhabu fi kulli yaumi sabt, huko Quba Mtume kila siku ya Jumamosi alikuwa akipiga mguu akienda huko, wa yuslihu bainahum, kisha akisilihisha baina yao. Tunayo hayo? Hili ndilo swali. Na dini yetu tulionao na uhodari wetu wa kutaka kumwandama Mtume, hili liko ama sisi hupalilia zaidi fitina makundi mawili ama fitina ya watu wawili? Tunalo la kusilihishana kama mtume wetu? Ndugu walonyanyurana hukaa wakasilihishana, ama hutoka mtu akenda akauburudisha ule moto eh? Mchaa ukigongana vachu hutoka wakenda wakasilihisha. Ila alorehemewa na Mwenyezi Mungu, maana huja kukatoka tofauti nsikitini, na nsikiti ndiyo kambi ya kupatanisha, lakini fitina zikawa zimetoka hapa hapa kwenye nsikiti, na kusitoke venye kupatanisha na wasitoke wenye kusilihisha. Tayib, tunamsoma Mtume na hapa namwangalia Mtume, mimi simwangalie mtu mwingine. Kwa hivyo ni tabu ya fitina isopacha venye kusilihisha, isipokuwa alorehemiwa na Mungu. Nasi mvachu va dini. Je, Ibnu Battal asemaje? Asema katika hii hadithi, fihi ma kana alayhi nabi, kuna yale aliyokuwa nayo Mtume minatawadhui, kutokamana na unyenyekevu, walkhudhu'i bimaana moja, walhirsi ala qat'i lkhilafi, wanapupa kukata tofauti, wa hasmi dawai lfurqa, na kukata yenye kupelekea farakano, an ummatihi, kwa umma wake, kama wasafahu Allahu taala, kama Mungu alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari katika hadithi hii asema fihi fadlu lislahi, kwenye hadithi pana fadhla ya kupatanisha baina nnasi, kati ya watu, wa jam'u kalimati lqabila, na kukikusanya kilima cha makabila. Kuna watu wapenda ukabila ni hatari, kuna watu wapenda ukabila ni hatari, kama ambavyo hawana mtume na kama ambavyo hawatukui mafunzo ya mtume. Wallahi, mtume ukabila aliuita uvundo sawa, na mtume sallallahu alaihi wasallam akakatala ukabila, akaweka muheshimiwa mtukufu ni mcha Mungu na ucha Mungu wake. Mal insanu illa bidinihi fala tatruku taqwa ittikalan ala nasabi faqad rafa'a alislamu Salmana Farisi waqad wada'a shirku sharifa Aba Lahabin. Ya salam, hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Fala tatruki taqwa, usiache ucha Mungu, ittikalan ala nasabi, kwa ajili ya kutegemea nasaba. Faqad rafa'a alislamu Salmana Farisi, Uislamu umemkuza daraja Salmana Farisi.
Waqad wadaa shirku sharifa Aba Lahabi, na shirki imemtweza mtukufu Abu Lahab. Abu Lahab ni mtukufu katika nasaba ya Mtume, akatweeka kwa ushirikina wake, akakuzwa Salmanul Farisi. Sah, inna akramakum inda Allahi atkakum. Hili pia limeleta husuma kubwa sana. Kwa hivyo pia taka watu wasilihishwe. Tuambie uasili ya kabila lako, tuijue nasaba yako, tukubakishie nasaba yako. Nasaba yako ukituletea tarjama yako Mwarabu, wallahi billahi tallahi hatutokuicha muhehe na we Mwarabu maadamu umetupa tarjama. Sijui umenielewa? Lakini kama hutupi tarjama, udai tu Uarabu, hatuwezi kukubaliana na wewe. Tutakwambia wewe ni mmoja kati ya dhalimu wa kutaka kuleta fitna. Fitna inakatwa. Sahih. Watawajjuhu al-imam. Kisha Ibn Hajar al-Asqalani asema hadithi inatufahamisha imamu kiongozi, imamu ni kiongozi yote mwenyewe atoke kwenda kwa baadhi ya raia wake kwa ajili ya kupatanisha. Wafihi, na katika hadithi taqdimun bimithli dhalika, pana kuchanguliza mfano wa hilo, ala maslahati limamati binafsihi, maslaha ya uongozi mwenyewe. Kiongozi ni kiongozi mwenye sifa za kupatanisha. Hebu nisikizeni vizuri jamani, na sisi maduati, na kesho kutwa kampeni na mashehe weko mbele mbele na kushawiriwa, lakini lichia akilini hilo. Mimi siogopi kusema hivyo, tumefahamiana sana. Msinde mkaitwa mkapawa cha kupawa au chukapawa cha kupawa, baada dhalika tukameli kwenye gurupu moja na tukaleta uhusuma na uchesi, na sisi ni Waislamu, langiana na khutba. Kwa hivyo kiongozi mzuri ni alofuata Mtume yeye mwenyewe kuwa ni mpenzi wa kupatanisha, si mpenzi wa kuwapa watu pesa, nendeni kapigeni watu fulani. Na katika wenye kupewa pesa waweko Waislamu. Ndivyo Uislamu unavyokuamrisha wewe utukue pesa kwa Muislamu ama kwa asiyekuwa Muislamu, na zaidi kwa asiyekuwa Muislamu, kisha uende ukamwage damu, uende ukachome majumba, uende ukauwe, uende ukajeruhi. La, si maadili ya dini yetu, si uongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azinduke mwenye kutaka kutia akilini hayo. Ibn Hajar kisha semaje? Atupa kisa sema, yaumun minal ayyam, siku moja katika masiku, siku moja katika masiku, dakhala an-nabiyyu ala baiti ibnatihi Fatima, Mtume aliingia kwa nyumba ya binti yake Fatima. Sikilize, aliingia kwa binti yake Fatima. Waqala laha, akamwambia, aina ibnu ammika, uko wapi mtoto wa ammi yako, kijana cha ammi yako uko wapi? Faqalat, Bi Fatima akasema kumwambia Mtume, waqaa baini wa bainahu shay, kumepatikana kitu baina yangu na yake, kumetoka tofauti, tumetofautiana. Faghadhabani, akanikasirisha sana. Binti amwambia babake, akanikasirisha sana. Wa kharaja Ali, akatoka kwa hasira. Basi angalia Mtume hapo hapo kupewa mashtaka hayo, tumekosana na mke na mume, lazima kukosanwe. Lakini angalia, Ali akatoka kwa hasira. Alipotoka kwa hasira, akenda alipoenda wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala an-nabiyyu li insani ma'ahu, alisema kumwambia mtu aliyekuwa na yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia idhhab wandhur aina Ali, hey baba, hebu toka kamtazame Ali uko wapi? Na ashaambiwa ametoka kwa hasira, uko wapi? Sio maana ametoka na hasira, muate zikichachuka hata kuja. Kuna na shetani na hasira hutokamana na hapo, mafumu.
Akanliwaza, wewe baba useme muate, zikinchachuka takuja. Mara upewa habari kuna mtu amejitosha brijini, amejirusha kwenye briji, kumbe mwanao. Lakini suala liko kwenye ametoka kwa hasira. Huyu mwalimu wa dini, huyu mwalimu wa dini tutakiwa kumwandama. Alifanya nini? Alimtoa mtu, enda kamwangalie Ali yuko wapi. Fadhahaba, ule bwana akaenda, warajaa, kisha akarudi, waqala ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, huwa fil masjidi, yeye uko msikitini. Angalia, hakukimbia pahala pengine, ndipo pahala pa amani, aweza kupata utulivu kwa kule kuwa uko kwenye nyumba ya Mungu. Bas akamwambia uko msikitini. Fadhahaba ilayhi, subhana, mtume akatoka akaenda msikitini. Waqala, sasa Ali, riwaya ndefu, alikuwa amejilaza hivi, sehemu ya mkono iko kwenye mtanga, mtanga ukawa umepakika pakika kwenye mkono wake. Sasa Mtume SAW sallam alipoenda akamwambia, qum ya Aba Turab, simama ewe Aba Turab, kwa yale makusudio. Akanshika mkono akamuinua. Angalia wachu wapenda maslaha, sio kama mbona lala hapa we? Mtu akikosana na mke wake basi utoka akaenda kalala msikitini, ukavyosikitisha. Kuwa mwanamume nyoka. Hao ndechu vachu vayua na vachu wa bahari, mabaharia na wengineo, hata wasiokuwa bahari. Nyoka bwana, wewe waniangusha bwana, mwanamume nzima makosana na mke wako huja ulale msikitini. Ehe, ilikuwa furaha yake ni amuashe mbao, sio? Ndilo letu sisi, ushujaa wa kuoa kwetu ni huko. Mke akiinua sauti muashe konde la kimataifa, ambia nimekutandika hili konde, taka urudie tena. Mayambo tumesikia nyuka Ali. Faqama Ali, Ali akainuka, wa akhadhahu, akamchukua akamshika, warajahu fil baiti, akamrudisha nyumbani. Sikiza alipomrudisha nyumbani, hakuna kesi. Mtume akamwambia, faqala lahu, akasema Mtume kumwambia Ali, kaifa tughadhibu binti wa hiya sayyidatu nisai ahli aljanna. Ali, vipi wankasirisha binti yangu na yeye ni katika wanawake bora katika watu wa peponi? Mbona wankasirisha binti yangu? Wa hiya bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali, mbona wamkasirisha? Ali akaishi, hakuna Ali kumwambia babake, lakini taka umwambie, hemuulize huyu naye si haba bwana haya ndi hivyo, hayo kwetu vachu vakimbirimifu. Tumefahamiana. Lakini hapo tukisoma twansoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha nihitimishe khutba kwa msemi mmoja aliyosema hivi. Alisemaje? Atatlubu min akhin khuluqan jalila wa khalqu nnasi min ma'in mahini fasamih in takaddara wuddu khilin fa innal mar'a min ma'in wa tini. Angalia hapa na maana ndani, sitaki nichumie urefu. Wataka kwa ndugu tabia njema, tabia mzuri, na watu umbile lao wameumba kwa maji matwevu. Mtu maji yake matwevu, basi pengine ni nno kupata utwevu na uchafu kuliko mambo mengine isipokuwa kwa waliorehemiwa na Mungu. Lakini tulitakiwalo, fasamih in taqaddara wuddu khilin, samehe yakichefuka mapenzi ya ndugu au rafiki. Fa innal mar'a min ma'in wa tini, mwanadamu siku zote ameumbwa kwa maji na ameumbwa kwa udongo. Kwa hivyo mwanadamu mdhaifu, ndio tumewekewa vitu vya kutukontroli sisi wakati tunapoingia katika udhaifu. Tuhatimishe tena, Imamu Shafi'i ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu al-Imamu Shafi'i naweza kusema hivi, huwa salafiyun quhun, Ni salafi wa kihakika. Imamu Shafi ni salafi wa kihakika, safi. Na hutaka mtu salafi awe salafi wa kihakika, si salafi wa kubambanya bambanya. Imamu Shafi asemaje? Asema hivi: lamma afautu wa lam ahqid ala ahadin, niliposamehe mimi nsimchukulie chuki yoyote. Arahtu nafsi min hammi aladawati, nilistarehesha nafsi yangu na dhiki za uadui. Inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi. Imamu Shafi, mimi namsalimia adui yangu nimuonapo. Imamu Shafi aendelea, akasema inni uhayyi aduwi inda ru'yati, mimi namsalimia adui yangu muonapo. Kwa lengo gani Imamu Shafi? Liadfaa sharra anni bitahiyati, ili niondoshe shari kwa kule kumsalimia. Pengine aliponiona alikuwa ajipanga kweli kweli kunidhuru. Nilipomwambia hata kama habari yako afande, vipi hali, mambo namna gani, kazi namna gani, kankacha makali yake yote. Watu walikuwa na hekima. Sisi hekima zetu ni hekima za kupigana dafarau tu na hekima za kufitiriana tu. Tufuateni wema waliotutangulia kihakika. Tumalize. Imamu Shafi kisha akasema, wa udhihiru lbushra lilinsani abghidhuhu, nadhihirisha bushra, nadhihirisha furaha kwa mtu ninayentukia. Ule nintukieo mimi kimuona hudhihirisha furaha, wewe untukieo au mimi niliontukia kimuona hufurisha mashavu kana mabofu wa sikukuu. Tuko kwenye ramani ama tuko nje ya ramani? Tuko nje ya ramani. Tungadai tunawadai. Ehe, kaannama kad hasha qalbi mahabbati, vile ambavyo nadhihirisha furaha kwa mtu nintukieo, kama kwamba moyo wangu umejaa mapenzi kwake, lakini tu na kinga nsidhurike. Akamaliza kwa yapi? Akasema annasu dau, hawa watu ni ugonjwa. Wadawau nnasi qurbuhum, na dawa ya watu kuwa karibu na wao. Watu hawa ni ugonjwa na dawa ya watu kuwa karibu na wao. Wa fi'tizalihim, na katika kuepuka wao, qat'ul mawaddati, ni kuyakata yale mapenzi. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliomlenga kuwa mwalimu mwema, alotuongozea mada hii kwa vifungu tuliposema mifano mema ya kukata utesi. Mifano mema ya kukata utesi, watesi wawili wasikilize. Usiunge mkao. Dini inakwambia unga mkao mwema. Na hitimisha kwa aya hii, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, makundi mawili wakipigana silihisheni. Watu hushindwa kuweka mapatano kwa sababu washitaha. Tamwekai fulani na fulani, tamwambia nini huyu, mwambie nini? Nikupe la kumwambia. Nyinyi wawili hamuzungumzi. Wewe ukipata kikao humsema fulani, ukipata kikao humsema fulani. Ehe, twende sasa. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Angalia judgment ya Qur'ani ilivyotoka. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kikikeuka mpaka kikundi, kukeuka mpaka kikundi chingine kwa kukataa maslahi. Ehe, faqatilu allati tabghi, kipigeni vita kinachokataa maslahi, hatta tafia ila amri llahi, mpaka kitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat, kikitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kukubali mapatano, fa aslihu bainahuma biladli, wapatanisheni kwa usawa. Mwenyezi Mungu awapenda wenye usawa. Tusimame hapa, tungoje Ijumaa inayokuja, nikiweko hapa hapa akipenda Mwenyezi Mungu, nitawatangazia mada kwenye wiki. Kufikia Jumatatu, Jumanne nitakwambia roketi ya Ijumaa inayokuja itafanyiwa test siku ya Ijumaa, mada yake ni kadhaa. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama watu, tukiwakusudia salafu na salih. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa kwenye ujuzi waliosimama. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.